Nisamehe. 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 Naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Nisamehe.
Shemeji,
Kwa nini umeniacha? Kwa nini umeniacha?
mke wangu alinipigia simu hapa. Alikuwa ananiambia tumbo linauma, sijui, alafu mimi
Ulitaka nijue vipi njia?
lakini kushukuru shemeji, si umerudi.
Kunoga. Utamu.
Nadhani umejionea kila kitu. Sasa ukiendelea kuongea kufunua iko kidomo chako, kile ulichokiona kitakutokea kweli kwenye maisha yako.
Je, uko tayari kujiunga katika chama chetu?
Endelea.
Ameponaje huyu? Huyu ameponaje? Ambi, anepa nyavi nangu au nyavi nani?
Ndio mjukuu, kwa magumu haya ninayopitia mimi, manyanyaso na mateso katika hii dunia, mimi niko tayari kwa lolote, na kuahidi na sitokuangusha.
Safi. Imekuwa vizuri sana. Kwa sababu kwenye chama chetu kuna mmoja ametoka. Sasa nafasi yake utaichukua wewe. Lakini kuna sharti hili moja. Utakuwa na walawiti watoto wadogo. Hapo utajiri wako utakuwa maradufu. Na kila mmoja atataja jina lako. Na heshima yako itazidi kuwa kubwa hapa mtaani. Na sio mtaani kwako tu. Nchi zote heshima yako itapatikana popote unapokanyaga.
Mjukuu, hakuna sharti lolote ambalo mimi naweza nikalifanya tofauti na hilo.
Kwa kuwa umepoteza wazazi wako wote wawili, hakuna sharti lingine. Maana wazazi wako wangelikuwa hai, ulitakiwa waingilie wao. Ungetembea na wazazi wako, basi utajiri wako ungekuwa mkubwa, mkubwa na mkubwa. Kwa kuwa wazazi wako hawapo, basi nimekwambia uwezi kuwalawiti watoto wadogo. Hapo utajiri wako utakuwa uko sawa sawa. Na kama hutaki kujiunga katika uchawi, basi
Niko tayari.
huo ndo wanaume sasa. Na sasa umekuwa mkubwa. Uko ndo kukua. Utaishi vizuri, utakula vizuri na utafanya kitu chochote kile utakacho wewe. Karibu katika chama kidume.
Anko, njoo. Njoo. Njoo anko. Njoo. Njoo chukua.
Unajua mjukuu, uchawi sio kama namba za vocha kupeana peana tu. Je, huyo mtu mnayetaka kumpa nafasi ya jua kali ana moyo mgumu?
Kwa jinsi alivyonielezea na matatizo aliyokuwa nayo, huyu ana moyo mgumu na uchawi atauweza. Tena isitoshe Atakuwa mtumishi wetu mzuri sana kuliko hata wewe jua kali. Anaonyesha na nia na uchawi anaohitaji. Tena anahitaji uchawi ile kindakindaki kuliko hata uchawi jinsi unavyomhitaji yeye.
Sawa, mimi sina kipingamizi. Kikubwa akamilishe utaratibu ili uje umtambulishe kwa washirika wengine.
Ehe, alafu huyu ndo anayepiga simu. Sasa mimi nisipoteze muda hapa. Ngojea nimwahi. Sawa sawa.
Sawa.
Halo. Hey, halo. Umesema kwa? Shuka hapo kwa maliza.
Jukuu, jukuu. Tayari bro. Tayari nimeshafanya ile uchumi ya giza.
Tulia. Usiwe na mapepe. Sawa. Nifuate.
Dada Tunu, hebu niambie, ni jambo gani linaloendelea kati yako wewe na shemeji yako? Maana mara ya kwanza mlikuwa mnaongea vizuri tu, mnawasiliana vizuri, lakini sasa hivi ninaona kama kuna mvutano unaendelea, mara mrushiane maneno ya vijembe. Ni nini kinaendelea? Hebu niweke wazi.
Mbona mimi sina tatizo na shemeji yangu? Hamna vita yoyote ambayo inaendelea. Labda yeye mwenyewe tu ndo anajishtukia na mambo yake ambayo anayafanya.
Mambo gani?
Tabu, kwa sasa bado mapema sana. Ndio kwanza tupo katikati ya vita. Haupaswi kuuliza adui yako anatumia silaha gani. Tuendelee na mapambano, kisha mambo mengine yatakuja baadaye.
Katikati ya vita? Vita gani? Hebu niweke wazi. Naona kama mnanichanganya changanya tu.
Tabu, wewe nisikilize mimi. Kwa sasa naomba uwe mpole. Baadaye wakati ukifika utajua kila kitu.
Jukuu, wapi tena huko?
Umeshamaliza hatua ya kwanza. Inayofuata ni hatua ya pili.
Hatua ya pili? Haina masharti tena hiyo.
Usiwe na wasiwasi. Wewe nifuate.
Piga magoti.
Rudi hapa. Unaofahamu mti?
Ndio naujua. Mbuyu.
Sasa huu sisi ndio benki yetu, na sio huu tu, mwingine ni mbazi, nao benki yetu na usafiri wetu na tiba yetu. Unanielewa? Na kwa kuwa umeshakuwa katika miongoni mwetu, nataka nikufundishe moja baada ya lingine, hatua baada ya hatua. Umenielewa? Ndio, sawa.
Mjukuu, vipi sasa mimi kuhusu lile tukio la kubaka? Sitajulikana, na hata kijulikana sintafungwa mimi.
Hauwezi ukafungwa. Nataka nyumbani kwangu uondoke, maana ile pia mipango yangu.
Hapa siondoki, na ukiniona natoa mguu wangu hapa, basi nyuma yupo mdogo wangu.
Unajifanya kiburi cha kondoo, nitakuonyesha hapa ni kwangu.
Mimi ndiyo Tunu binti Burhani. Fanya tuone.
Sawa.
Nini aondoke? Kwa nini aondoke?
Aondoke.
Aondoke aende wapi?
Nasema hivi, huyu ndugu yako hapa nyumbani aondoke.
Kwa nini aondoke?
Ndugu yako wewe anatakiwa aondoke kwa sababu ndugu yako wewe ni mchawi.
Ndugu yangu mimi ni mchawi? Umejuaje kama ndugu yangu ni mchawi?
Haya yote ambayo yanakutokea wewe, sababisho kubwa ni yeye.
Sasa nakwambia hivi, ndugu yangu mimi haondoki.
Tabu mke wangu, mimi ndo najua. Na kama hutaki kuamini haya ninayokuambia, subiri uone. Subiri tu utaona.